Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama Dokezo Viwanjani, Takwimu Viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na Dokezo Viwanjani. Na hawa ndio wachezaji 10 bora wa muda wote kulingana na jarida la 442. Namba 1 ni Lionel Messi, namba 2 ni Diego Maradona, namba 3 ni Cristiano Ronaldo, namba 4 ni Pele, namba 5 ni Zinedine Zidane, namba 6 ni Johan Cruyff, namba 7 ni George Best, namba 8 ni Franz Beckenbauer, namba 9 ni Ferenc Puskas, nambari 10 ni Ronaldo de Lima. Na wakala wa Paul Pogba Rafaela Pimenta akiongea na Sky Sports kuhusu uwezekano wa mteja wake huyo kurejea kiwanjani tena, anasema ana matumaini na anafanya mazoezi kwa bidii, anajiandaa na pale mambo yatakapokaa sawa atakuwa tayari. Na kiungo Bernardo Silva anasema nitakuwa muongo kama nitasema sikufikiria ofa ya Saudi Arabia kile kipindi cha majira ya joto, lakini kile kinachonivutia mimi ni lile joto la michuano ya UEFA Champions League hatua ya nusu finali. Uwanja ulisisimka baada ya kufunga goli dhidi ya Real Madrid, au jinsi tulivyoshinda taji la UEFA Champions League kwenye finali. Sikutaka kulikatia tamaa hilo na ndio maana bado nipo. Na kocha wa AS Roma Jose Mourinho akiongea na kituo cha Rai Sport kuhusu kwenda ligi kuu Saudi Arabia anasema nitakwambia ukweli, ninafikiri nitakwenda kule siku moja, lakini ninaposema siku moja simaanishi kesho au siku baada ya kesho. Mourinho huyo. Na rais wa shirikisho la mpira la La Liga Javier Tebas ametangaza ya kwamba amejiuzuru ili kupisha uchaguzi mpya, ambapo duru za ndani zinasema naye atawania nafasi hiyo tena, anapewa nafasi ya kushinda na itakuwa kwa mara ya 4 mfululizo kwake. Na mkongwe John Obi Mikel ametukumbusha kile Hazard alichomwambia kuhusu ofa za ligi ya Saudi Arabia. Anasema Eden Hazard aliniuliza, je, ninaweza kwenda Saudi Arabia mahali ambapo nitachukua mamilioni ya hela kwa wiki? Halafu ili nini? Nilipata ofa 2 au 3 za kwenda Saudi Arabia. Anasema Mikel anasema akimnukuu Hazard anasema nimepata fedha nyingi tu, unajua maisha yangu huwa sipendi kutumia fedha nyingi, kwa hiyo nina fedha sasa za kuishi na familia yangu na kukuza watoto wangu. Mwisho wa nukuu. Vile vile kocha Pep Guardiola akiongea baada ya mchezo dhidi ya Liverpool anasema nimefurahishwa na mchezo wa timu yangu licha ya kukubali ya kwamba wachezaji wangu walihuzunishwa na kudondosha pointi 2 mwishoni mwa mchezo. Na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp akitoa neno baada ya mchezo dhidi ya Manchester City anasema tulikuwa na nyakati nzuri kipindi cha kwanza, lakini hatukuwawekea umakini vizuri. Kipindi cha pili tulirekebisha hilo na tuliweza kufunga goli, jambo ambalo ni la msingi. Na Nicholas Jackson akimwongelea gwiji CR7 anasema wakati ninakuwa nilikuwa nikimpenda Cristiano Ronaldo sana. Nilikuwa nimeandika jina lake kwenye t-shirt yangu na siku zote nilikuwa nikiivaa. Sio hizi t-shirt rasmi kwa sababu ni ghali mno, lakini nilikuwa na t-shirt ambayo niliandika namba 7 na kalamu na jina Ronaldo. Na kocha wa zamani wa Chelsea Maurizio Sarri anasema nilikosea kuondoka ligi kuu Premier League, kwani kurejea Italy ilikuwa kosa. Sarri akiwa na Chelsea alifanikiwa kuiongoza klabu hiyo kwenye michezo 63 akishinda michezo 39, draw 14, akipoteza michezo 11, sawa na asilimia za kiushindi 62. Pia alishinda taji lake la kwanza na Chelsea msimu wa 2018-19, taji ambalo ni la UEFA Europa League. Na kocha wa PSG Luis Enrique asema neno kuhusu ligi kuu ya Ufaransa, hali yake kiubora, anasema ligi gani inaboa? Sio kwangu mimi kivyovyote. Nimeona mechi nyingi sana za kiwango cha juu kuliko nilivyotarajia. Kuna wachezaji wengi sana wazuri ambao wataelekea ligi kuu ya Premier League siku za mbeleni. Na winga Angel Di Maria amethibitisha ya kwamba atastaafu soka la kimataifa na Argentina baada ya mchuano wa Copa America 2024. Nikimnukuu anasema Maumivu yote ya rohoni na hisia kali zinazobana koo langu, ninasema kwa heri kwa kitu kizuri zaidi ambacho kimetokea kwenye maisha yangu ya soka. Vitu kama jezi, kutoa jasho la mapambano uwanjani na hisia zote za fahari kwa mchezo huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.